Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni tarehe 21 Machi mwaka 2023, hizi ni ripoti za mahakamani kutokea katika Mahakama Kuu Kanda ya Manyara, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia shauri ambalo lipo katika Mahakama Kuu hapa Manyara, ambapo limepewa namba ya usajili namba 577 likimhusisha Hashimu Ali, ndiye ameleta rufaa hiyo kwa maana ya mrufani dhidi ya mjibu rufani ambaye ni Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa jimbo la Babati. Na kikubwa ambacho leo hii kimejiri mahakamani hapa ni katika kesi ambayo awali msingi wake ulikuwa ni kesi iliyosajiliwa hapa mwaka jana na tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, shauri hilo likaondolewa hapa kwa nole, yani kwa nia ambayo ililetwa hapa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana DPP. Nole ile ililetwa hapa kwa mujibu wa sheria ambayo leo hii imekuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vimekuja kujadiliwa mahakamani hapa ambavyo vimeibuliwa na mawakili wanaomsimamia Hashimu Ali wakieleza kwamba hakupaswa kufanya hivyo. Kabla ya mheshimiwa jaji kusikiliza shauri hili kwa siku ya leo, inaelezwa kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul alileta pingamizi katika mahakama hii kuu kuendelea kusikiliza shauri hili, na miongoni mwa mapingamizi aliyoleta hapa yalikuwa matatu, lakini moja ni kwamba aliyeondoa shauri hili ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye kwa mujibu wa sheria ana nafasi ya kufanya hivyo. Lakini pia kingine ambacho kimeelezwa katika mapingamizi hayo ni kwamba Hashimu Ali alileta shauri hili yalikuwa ni malalamiko, hakufuata taratibu za uletaji wa shauri hili kulifanya kuwa ni kesi ya jinai, hivyo akaeleza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alikuwa na haki ya kuiondoa kesi hiyo mahakamani kwa kuwa haikukizi vigezo vya kuitwa kesi ya jinai, badala yake alikuwa ni malalamiko tu. Na kwa upande wa warufani, wao walikuja na hoja wakieleza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kweli ana mamlaka ya kuondoa kesi, lakini kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inampa mamlaka ya kufanya hivyo katika kesi ambazo yeye ni mmoja kati ya washiriki, kwamba yeye anakuwa ni sehemu ya kesi hiyo, lakini katika shauri hili hakuwa sehemu ya mtu ambaye alikuwa anashiriki katika kesi hiyo, kwa hiyo alikuwa anakosa uhalali wa kufanya hivyo. Lakini pia katika hoja zingine ambazo wamezitoa hapa upande wa waleta rufani, wanadai kwamba shauri hili wakati linaondolewa lilikuwa limekizi vigezo vyote vya kuwa shauri la kesi ya jinai, kwa sababu inaipa mamlaka mahakama kuona kwamba kama kesi haikizi vigezo hivyo basi inaweza ikaifuta. Lakini hadi shauri hilo linaenda mwisho, ilianza kusikilizwa na ya prosesi zote zilianza kufuatwa na ilikuwa imesajiliwa kama kesi ya jinai, kwa hiyo hakukuwa na hicho ambacho kimeelezwa. Mheshimiwa Jaji akaeleza kwamba amechukua maoni ya pande zote mbili, lakini maamuzi ya mapingamizi hayo atakuja kuyatoa siku ya tarehe 15 mwezi wa 4, ambapo shauri la msingi pia litakuja kutolewa maamuzi, kwa sababu kwa siku ya leo pia kesi hii iliendelea kusikilizwa huku hoja za waleta rufani zikiwa hoja sita. Miongoni mwa hoja hizo alieleza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana DPP hakutumia njia sahihi kuleta nole, yani kuleta ile adhima yake ya kuiondoa kesi hii mahakamani, kwa kuwa utaratibu wa kisheria wa kuleta kitu chochote kwa maana kisajili kwa mahakamani hapa kwa mujibu wa sheria na kanuni za mahakama, hasa sheria namba 71 inaeleza kwamba kuleta document yoyote ambayo inatakiwa isajiliwe mahakamani inatakiwa isajiliwe kwa njia ya kielektroniki. Mbele ya mahakama, wakili Madereka alimweleza jaji kwamba akifuatilia katika kumbukumbu za mahakama hawezi kukuta nyaraka hiyo kama iliingizwa kwa njia ya kielektroniki. Hivyo alieleza kwamba iliingizwa kinyemela na DPP, hivyo inakosa uhalali wa kutumika kama sehemu ya kuliondoa shauri hilo mahakamani. Lakini miongoni mwa hoja nyingine ambazo alieleza hapa mahakamani, alieleza kwamba katika shauri hilo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana DPP hakuwa sehemu ya kesi hiyo, hivyo hasingekuwa na nafasi ya kufanya kile alichokifanya kuiondoa kesi hiyo, japo kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 91 inampa mamlaka kufanya hivyo, lakini katika kesi ambayo yeye mwenyewe naye ni sehemu ya kesi hiyo. Lakini katika kesi hii ya Hashimu Ali, yeye hakuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanahusika katika shauri hilo, hivyo hakuwa na nguvu ya kufanya hicho alichokifanya. Lakini pia sababu nyingine ambayo wamepelekea kwamba wakati rufaa, anasema kwamba mahakama ya wilaya haikumpa nafasi Hashimu Ali ya kumsikiliza, na hiyo ni haki yake ya kikatiba kwamba wakati ameleta malalamiko yake mahakamani hapa kwa kufungua kesi hiyo ilitakiwa apewe nafasi ya kusikilizwa ni kwa nini amekuja kulalamika. Lakini kabla hajafikia hatua hiyo, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alivyoleta nole, mahakama ya wilaya ikaifutilia mbali kesi hiyo. Kwa hiyo wamekuja hapa wakichallenge kwamba Hashimu Ali amekosa nafasi yake au amekosa haki yake ya kikatiba Ya kutoa malalamiko yake. Lakini miongoni mwa hoja nyingine ambazo pia ziliibuliwa hapa na waleta rufani, lakini kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nambari 228, walieleza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali anaweza akaingilia shauri lililopo mahakamani endapo aliyeshtakiwa alipata nafasi ya kuulizwa kwamba anakubali ama anakataa kwenye kile anachoshtakiwa nacho. Lakini Pauline Gekul hakuwahi kuulizwa na mahakama kwamba amewahi kuhusika na hizo tuhuma alizokuwa anatuhumiwa nazo au alizoshtakiwa nazo, na kabla ya kujibu kwamba anahusika ama hahusiki na hicho alichoshtakiwa nacho, shauri hilo likawa limeondolewa mahakamani. Miongoni tu mwa baadhi ya hoja, lakini hoja zingine pia tuko na mawakili wa pande zote mbili ambao wao pia watatufafanulia kwa kiasi kwa kile ambacho kimetokea ndani.
24 mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora. Shauri hilo la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 lilikuwa linamuhusu Hashim Ali ambaye alikuwa ni mrufani na dhidi ya Pauline Philip Gekul ambaye alikuwa ni mrufaniwa. Shauri hilo leo limesikilizwa, lakini kama ulivyo utaratibu wa kisheria kwa mwaka 2024 mrufaniwa Pauline Philip Gekul alisajili pingamizi la awali kwa maana ya kutoa notisi ya pingamizi la awali mahakamani kwa kuweka mapingamizi matatu ya kisheria akipinga rufaa hii kusikilizwa. Na kwa kuzingatia hivyo, mahakama iliamua kuanza kusikiliza kwanza mapingamizi hayo yaliyowekwa na mrufaniwa, na baada ya kumaliza kuyasikiliza ikaendelea kusikiliza rufaa yenyewe kama ilivyoletwa na mrufani Hashim Ali, na imepanga kuja kutoa uamuzi tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 2024. Katika hoja za pingamizi la awali ambalo lililetwa na mrufaniwa, mrufaniwa anadai kwamba kwanza mahakama haikuwa na uwezo wa kusikiliza rufaa hii kwa kuwa sababu ya kwanza na sababu ya pili ya rufaa ilikuwa imehusisha hoja zinazohusu katiba, na kwa maana hiyo hii mahakama haikuwa mahakama ya kikatiba.
Unatazama Global TV.
Na sababu ya pili anasema rufaa hii imekuja mapema mno, imejichanganya na haina maana yoyote na haistahili kusikilizwa. Na tatu ni kwamba rufaa hii inapaswa kimsingi kuto kuzingatiwa tu kwa ujumla. Sasa mrufani kwa maana ya Hashim Ali kupitia sisi mawakili wake Peter Madeleka, Tadei Lista na Joseph Masanja, katika kupinga hayo mapingamizi tulisema kwanza hayana mashiko kwa sababu mahakama hii ina mamlaka ya kisheria chini ya kifungu cha 359 na 361 kupokea rufaa zote zinazotokana na maamuzi ya mahakama za chini.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo kusema kwamba haina mamlaka ni kukosa upungufu wa usahihi. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba DPP hakuwa sehemu ya kesi, kwa hivyo hakuwa na sababu yoyote wala mamlaka na haki ya kuweza kuingilia kesi ile kwa namna ambavyo aliingilia, kwa kuwa hata hiyo hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka haikuingizwa mahakamani kwa njia zinazoelekezwa na sheria. Kwa kifupi unaweza ukasema iliingizwa kihuni.
Unatazama Global TV.
Nolle prosequi iliyoingizwa mahakamani iliingizwa kihuni kwa sababu haikuzingatia sheria. Lakini katika kutoa hoja za kuunga mkono rufaa tulitoa hoja sita, na hoja ya kwanza ni kwamba wakati ambapo hakimu wa mahakama ya wilaya ya Babati alipokuwa akiliondoa shauri la jinai namba 179 la mwaka 2023 hakutoa nafasi kwa mrufani Hashim Ali kuweza kusikilizwa, na kama ambavyo inajulikana haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi, isipozingatiwa inabatilisha mwenendo mzima pamoja na amri ambazo zinatolewa na mahakama. Kwa tukaomba kwa hoja hiyo Mheshimiwa Jaji aweze kuzingatia na aweze kuruhusu rufaa na atoe nafuu ambazo mrufani alikuwa ameziomba mahakamani. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul Siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023, wakati shauri lilipokuwa limeitwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa, hakuwepo mahakamani. Na sheria inasema kabla kesi yote ya jinai haijaendelea, ni lazima mshtakiwa awepo mahakamani, asomewe mashtaka yake na aweze kukiri au kukataa chini ya kifungu cha 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa matakwa hayo ya kisheria yasipozingatiwa yanafanya mwenendo mzima pamoja na amri zilizotolewa kuwa ni batili.
Unatazama Global TV.
Kwa tuliomba pia mahakama iweze kuzingatia hoja hiyo. Sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kuzungumza hoja zote, lakini kifupi tu ni kwamba tulitoa hoja sita ambazo tuliomba mahakama iweze kuzizingatia, na hizi mbili ambazo nimezisema hapa ndio za msingi ambazo nadhani mahakama ikizizingatia inaweza isiwe na sababu ya kuweza kujadili na kutoa maamuzi kwenye hoja zingine nne zilizokuwa zimeletwa na mrufani. Kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.
Labda wakili, kuna hoja tungeomba kupata ufafanuzi. Ya kwanza ni kulikuwa kuna mapingamizi, lakini hatujaona maamuzi ya mapingamizi hayo, mahakama imesemaje au utaratibu ukoje, kwamba mapingamizi hayajatolewa maamuzi, lakini pia mmeendelea kusikiliza shauri.
Unatazama Global TV.
Ni utaratibu kabisa wa usikilizwaji wa mashauri mahakamani. Pale ambapo kunakuwa kuna pingamizi la awali na kuna kesi ya msingi, mahakama inaweza ikasikiliza vyote kwa wakati mmoja, alafu inapokwenda sasa kujadili yale ambayo yametokea mahakamani, mahakama itaweza kupata nafasi ya kuona kama pingamizi litakuwa lina mashiko, basi itatoa uamuzi kuhusu pingamizi, na kama itaona pingamizi halina mashiko, itakwenda kutoa uamuzi kwenye kesi ya msingi ambayo itakuwa ilisikilizwa. Kwa hiyo ndio maana leo mahakama imeamua kuja na utaratibu huo kwa ajili ya kuokoa muda, kwa sababu muda ni rasilimali muhimu sana katika utoaji wa haki. Kumbuka kama ingebidi iende na utaratibu mwingine wa kusikiliza kwanza pingamizi la awali, maana yake ingebidi pia tupangiwe tarehe nyingine ya kuja kupata hukumu, alafu tuje tupangiwe tarehe nyingine ya kusikiliza rufaa kama ingeonekana mapingamizi yale hayana mashiko. Kwa hiyo wala huo sio utaratibu mgeni, ni utaratibu wa kawaida kabisa katika uendeshaji wa mashauri mahakamani.
Kuhusu mteja wenu hajaonekana mahakamani, vipi hali yake na kwa nini hajaonekana?
Unatazama Global TV.
Ukizingatia aina ya shauri lililoko mahakamani linahusu udhalilishaji na kwa kulinda utu wa mtu sheria imeweka utaratibu kabisa kwamba mashauri kama haya sio lazima mleta rufani aweze kuja mahakamani. Inatosha tu kwa sababu ana uwakilishi na mawakili wake tulikuwepo, na ndio maana mahakama imeweza kuendelea na usikilizwaji wa yote ambayo yamefanyika leo mahakamani bila yeye kuwepo physically.
Mwisho kwangu, umezungumzia kwamba Nole imeingizwa kihuni na mahakama ni sehemu ambayo watu wanaiamini kwa maana ya mfumo wa kisheria. Wanaamini taratibu zinafuatwa za kisheria hadi kila kitu kinaingizwa au kinakuwepo. Ulikuwa unamaanisha nini kusema kwamba Nole ile ya DPP imeingizwa kihuni?
Uhuni ni jambo lolote ambalo halizingatii utaratibu rasmi uliowekwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna utaratibu wa kuweza kusajili nyaraka zozote mahakamani ambao utaratibu huo kwa sheria tulionayo unapaswa kufanyika kwa njia za kielektroniki, na sisi hoja yetu ni kwamba ile nolle prosequi ya DPP iliyoletwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Babati siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 haikusajiliwa kielektroniki. Kwa hiyo ilikuwa imekwenda kinyume na utaratibu wa kisheria unavyotaka. Kwa maana hiyo huo ni uhuni.
Jina naitwa Wakili Ephraim Kisanga na ni wakili wa Mahakama Kuu. Katika shauri hili nilikuwa na mwakilisha mjibu rufaa ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Kwa kujali muda na kufanya kazi katika uweledi wa hali ya juu, siku ya leo tumeweza kusikiliza mapingamizi yote matatu ambayo tulikuwa tumeyawasilisha, na vile vile tumeweza kusikiliza rufaa iliyokuwa mbele ya mahakama hii, na mahakama ikawa imetoa maelekezo kwamba endapo mapingamizi yetu ya awali yatafika mwisho na yatafika vizuri, basi tarehe 15 tutakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa mapingamizi, na kama mapingamizi yetu yatakuwa hayana mashiko, basi tarehe hiyo 15 ya mwezi wa 4 tutarudi kwa ajili ya hukumu ya rufaa ambayo imewasilishwa mbele ya mahakama hii.
Unatazama Global TV.
Upande wa mrufaniwa ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, tuliibua hoja tatu kuu za mapingamizi, ambapo tumeieleza mahakama kwamba mahakama hii haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii. Pingamizi la pili tukaieleza mahakama kwamba mleta rufaa ambaye ni mrufani ameshindwa kuexhaust other remedies available, Na pingamizi la tatu tukasema kwamba notice iliyotumika kufungulia kesi ya msingi ambayo ni rufaa namba 577 pia ilikuwa haijakidhi vigezo vya kisheria kuitwa notice.
Unatazama Global TV.
Hivyo tuliweza kusikilizwa mapingamizi yetu yote matatu na mahakama iliweza kuwapa nafasi na wao kuweza kujibu hoja hizo, na pia tulipewa nafasi ya nyongeza pia kuongezea chochote katika hoja zetu za mapingamizi, na baada ya hapo tukahamia kwenye rufaa. Labda nimkaribishe wakili mwenzangu aweze kueleza zaidi kuhusiana na sababu za rufaa na namna zilivyosikilizwa.
Kwa majina naitwa Wakili Melkizedeki Paul Hekima, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama nyingine.
Watu waliamini katika hatua hii ya rufaa hii kwenye Mahakama Kuu huenda mteja wenu angeonekana kwa mara ya kwanza, na mara mwisho tuliambiwa notice ilichelewa kumfikia na vitu kama hivyo. Leo imekuwaje hajaonekana mahakamani?
Kwa sababu kisheria kila mtu anakuwa na haki ya kuwakilishwa na sisi ndo wawakilishi wake.
Unatazama Global TV.
Kama tumepewa mamlaka ya kumwakilisha, tukiwepo sisi, inakuwa haina shida ya mtuhumiwa au mlalamikiwa kufika mahakamani.
Kwa faida ya watu kuelewa pia masuala ya sheria, DPP hapa haonekani. Tunaona ni mteja wenu dhidi ya wale walioleta rufaa. Inakuwaje? Na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliathiri ile kesi, ndio maana leo hii imekatiwa rufaa.
Katika shauri namba la rufaa namba 577, rufaa iliyokatwa ni dhidi ya mrufaniwa Pauline Filipo GEKUL. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa dokumenti ambayo imekuja mahakamani haijamjoin DPP. Na kwa hiyo tukaamua kujikita kujibu hoja kama jinsi notisi ya rufaa ilivyokuwa na nakala ya rufaa ilivyokuwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.